Zungumzaje siku ya leo?
Awali ya yote, hayo yote tuweze kushukuru au tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama, kwa kutujalia nguvu mpaka leo hii tupo katika mfungo wa Ramadhani na tupo mfungo mwingine tena, mfungo wa nini unaitwa? Mfungo wa Kwaresima.
Kwaresima.
Tuweze kumshukuru Mungu kwa hilo. Jambo la pili, leo ni siku ambayo tulisubiri kwa muda mrefu, siku ambayo tulikatia tiketi zaidi ya siku 3 nyuma.
Ndio.
Ni siku ambayo tuna hamu nayo, siku ambayo tuna morali nayo, ni siku ambayo tuna hamasa kubwa vibaya mno.
Safi sana. Hamasa.
Ni siku ambayo tunajiandaa shoti kuanzia mida saa 10 nadhani tutakuwa tuanze safari yetu ya kwenda kurudi nyumbani Singida.
Ndio. Ndio.
Tunatoka zetu mida za saa 11, saa 12 tupo wapi pale Manzese. Alafu baada ya hapo sasa tunaanza safari rasmi ya kurudi nyumbani Singida baada ya kumaliza mitihani, baada ya kumaliza purukushani za muda mrefu, takriban ya mitihani tumaliza takriban wiki 2 nyuma, na jambo la kushukuru tumemaliza salama. Sasa tunarudisha nguvu nyumbani au tunarudisha, tunachukua fadhila nyumbani.
Safi sana.
Yeah.
Sasa kaka, likizo ni takriban wiki 2-3 hivi. Lakini ukiangalia gharama ya kutoka Dar es Salaam Kigamboni kwenda Singida mjini inaweza ikagharimu kama shilingi 48,000 hivi. Huoni kwamba ni hasara kubwa? Kuna kipi ambacho labda kinaku influence uende Singida labda kijana?
Ni kweli kutoka Dar es Salaam mpaka Singida ni gharama, lakini furaha inatafuta sehemu popote pale. Yaani unapotafuta furaha hakikisha gharama yoyote unaipata, maana furaha ni kitu ambacho kitakusababishia mambo yako mengine yaende salama. Japokuwa tunaumia, tunaona tunaondoka na get tulioa, lakini ni mambo ya kawaida, mambo yatapita.
Kwa watakuniambia Singida kuna furaha gani ambayo inakupeleka kule labda kijana?
Tunarudi tena nyumbani, tutaacha mashemeji. Singida cha kwanza ni nyumbani. Cha kwanza kupo unapoonana na wazazi wako, furaha sana kubwa, kwa muda mrefu hamjaonana nao, mko mnawasiliana kwenye simu tu. Ile unapopata fursa sasa ya kusema natakiwa niende nyumbani nikasalimia ndugu zangu, majamaa, marafiki wanaonipa mimi nguvu ya kuishi kwa amani. Unajua mimi nasoma, mimi mwanafunzi, sio kwamba labda na kazi nyingine kitega uchumi kikubwa ambacho nakifanya baada ya masomo, hapana. Muda mwingi support kutoka kwa ndugu, majamaa, marafiki, wazazi na mishe zangu ndogo ndogo ndo zinanifanya mimi niishi vizuri, nirudi nyumbani.
Kaka, unazizungumziaje ndoa za 7,000?
Hala.
Hala.
Zote saba zipo sehemu popote pale unapotaka. Lakini sio muhimu, ni kitu ambacho hakina umuhimu sana. Lakini ni zipo na zina kwa Singida na zinakuwa maarufu sana. Kwa sababu ni
Kaka, ndio. Nasikia Singida kuna mabebe wakali sana, mademu wakali kaka. Ni kweli au wanadanganya? Ingawa mimi sijawahi kufika, ningependa unipe ushauri vipi? Yanayosemwa yamo au tunadanganyana?
hapo unamaanisha kwamba kuna mabinti wazuri, wasichana wazuri.
Watoto wakali nini?
Kweli mabinti wapo wazuri, lakini hawamzidi shemeji yako.
Kaka, kwani shemeji yangu, unaweza ukamtaja shemeji yangu kwa jina?
Ni kweli wapo. Shemeji yangu, shemeji yangu, shemeji yako.
Shemeji yangu mimi, bebe wako Msofe.
Mimi jirani yangu mimi. Anaitwa binti Msofe. Binti Msofe. Hiyo jina la babu yake.
Hala. Kaka, utavunja ndoa kaka. Watakuniambia uko naye peke yake tu.
Anajua peke yake, anajua peke yake.
Ndio.
Na wewe ndo mke au wengine hawana nafasi kwa saa. Kwa muda huu hawana nafasi. Lakini unapozungumzia kule wapo watu wazuri, wasichana wazuri, mashallah wapo wazuri, lakini sasa hawezi kumzidi shemeji yako.
Ndio.
Yeah.
Yeye anatokea mkoa gani?
Yeye ni mtu ni Mpare.
Pale.
Mpare watu wa Moshi.
Kaka, wale wanajua mambo wale.
Mashallah wanajua.
Mashallah.
Mashallah.
Wale wanajua vitu wale.
Mungu awazidishie.
Kaka, kaka ishi pale.
Awazidishie. Ampe nguvu. Amlinde. Yupo kwenye mtihani sasa hivi. Ila anapomaliza basi Mungu ampe nguvu, afanye mtihani kwa salama, amalize salama, arudi nyumbani salama, na yeye akasalimia wazazi.
Ndio. Kwa kuna uwezekano wa kumpeleka Singida tukimaliza chuo?
Inshallah ni mambo, ni swala la muda tu.
Swala muda.
Swala la muda tu. Litafika kwa muda wake.
Amina.
Tunapomaliza tumpeleka Singida na yeye.
Hawa wewe. Kwa mwanangu yeye ndo anamaliza mtihani leo, sio hivyo?
Mtihani leo ni watu wa Watu wa KH, watu wa EHE, na watu wa sio watu wa history Wanamalizia mtihani leo wa siku ya mtihani saa 11 atakuwa shamaliza.
Ndio. Ndio. Safi sana.
Tuombee dua wamalize salama. Tushamaliza toka jana, wengine wamemaliza juzi. Jambo la kushukuru.
Kwa hiyo tunamwambiaje shemeji yetu, tunamwambiaje, tumshauri nini shemeji? Akae atulie au aje Singida?
Cha kumshauri awe makini, Awe makini.
au sio? Tuishie hapo kaka.